Mashindano ya UMITASHUMTA ngazi ya taifa yatafanyika mkoani Tabora kuanzia tarehe 6 mwezi wa 6 2024 hadi tarehe 15 mwezi wa 6 2024, na mashindano ya UMISETA yataanza tarehe 17 mwezi wa 6 2024 hadi tarehe 26 mwezi wa 6 2024 kama alivyotujulisha katibu tawala msaidizi sehemu ya elimu. Ni matumaini yangu kwamba wanafunzi, wanamichezo waliochaguliwa kutoka katika halmashauri ni mahiri na kwamba watashindana hapa kiungwana katika michezo mbalimbali, na baadaye tutapata wanamichezo mahiri zaidi watakaounda timu ya mkoa. Halmashauri zote kuanza kutenga fedha katika bajeti kwa ajili ya kununua vifaa vya michezo kama vile mpira, jezi na fedha kwa ajili ya uendeshaji wa mashindano ya UMITASHUMTA na UMISETA na mashindano mengine ya kitaifa. Mamlaka za serikali za mitaa kuendelea kusimamia maeneo yote yaliyotengwa kwa ajili ya miundombinu ya viwanja vya michezo na kuhakikisha maeneo hayo hayabadilishwi matumizi na maeneo yasiyotumika yaanze kutumika mara moja kwa ajili ya shughuli za michezo kama ilivyokusudiwa.
Tunaanza mashindano kwa ngazi ya mkoa ambapo wanamichezo waliripoti jana tarehe 28 jioni wakiwa na walezi wao walimu pamoja na viongozi kwenye ngazi ya halmashauri. Mashindano haya yameanzia ngazi ya shule ambapo yalianza kwa mwezi Septemba katika kuunda timu ngazi ya shule, baadaye wakaenda ngazi ya kata, halmashauri na leo tuko kwenye ngazi ya mkoa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mashindano haya kwa ngazi ya mkoa yatakuwa ya siku tatu kuanzia leo tarehe 29 mpaka tarehe 31 mwezi wa 5. Na baadaye tutakuwa na mashindano ya UMISETA ambayo pia yataanza tarehe 9 mpaka tarehe 11 mwezi wa 6. Mheshimiwa mgeni rasmi, wanafunzi hawa watafanya mashindano katika michezo mbalimbali. Kuna michezo ya ngoma, kuna mpira wa miguu, kuna netball, kuna kikapu, mpira wa mikono, wavu, kuna riadha, kuna ngoma, mpira wa meza pamoja na nidhamu na usafi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mashindano haya yataongozwa na walimu wasimamizi wa michezo pamoja na viongozi mbalimbali ambao mkoa umewateua ili kuweza kusimamia yaweze kufanyika kwa kufuata taratibu na mwongozo wa michezo uliopo. Na ni tumaini langu kwamba vijana watakuwa na nidhamu ya kutosha, lakini pia watashiriki michezo hii kwa nguvu na kwa jitihada ili tuweze kupata wachezaji bora watakaoweza kuwakilisha mkoa vyema. Shida yetu sio kushiriki, shida yetu ni kuja na ushindi. Na naamini walimu wamewaandaa vijana vizuri, watafanya vizuri na hatimaye tutaweza kupata timu ya vijana 120 watakaokaa kambi ili waweze kuandaliwa vizuri kama timu ya mkoa itakayoshiriki kwa ngazi ya taifa.
Toa heshima jukwaa kuu, safi sana, watoa heshima. Hapa ni kiboko yake, na sio kiboko yake tu, hapa ni fimbo yake. Mpaka walimu wakuu tracksuit, halmashauri nyingine zijifunze. Wa Mheshimiwa Njalu, mbunge wa Itilima. Haya, hawa ni wapi? Wazee wa nyekundu na nyeupe, hawa ni wenyeji.